Nilimpiga Tina Mpei, alimshinda nafikiri Hassan Mwakinyo, alicheza naye uwanja wa Taifa. Lakini akaja mara ya pili nikampiga. Nikapiga. Yaani kama itatokea atanihitaji. Sawa. Ikitokea nataka mimi namtaka. Mimi si Simba bwana. Simba chagua nyama. Keka mzoga na kula. Keka kifaru naishi nacho. Tanzania hapa mimi nishapiga mabondia wengi. Na si yeye kupigwa Tanzania. Twaha Kiduku unamjua wewe, nafikiri wote mnamjua mimi. Nishampiga mimi. Naitwa Idi Pialali aka Simba Manzese au wa Afrika. Napenda kutoa shukrani zangu ya dhati kabisa ya African kunipeleka kambi South Africa. Ni kampuni bora, iliniona kipaji changu na ikaniona maarifa yangu ya kunilingi na kuja kunitoa hapa na kunipeleka South Africa kwa kambi. Kwa mara ya kwanza sijawahi kwenda kampuni kunitoa kambi. Kile ni mara ya kwanza kutoka kambi South Africa na kurudi Tanzania leo kujiandaa fight yangu ya tarehe 26 knockout ya mama pale viwanja vya Posta. Kwa ni kampuni pendwa nayoipenda na inakopesha magari, inauza magari ya aina tofauti. Kwa hiyo kwanza kampuni ya African inaenda sawa na jina langu wenyewe Simba wa Afrika. Kwa hiyo ni kampuni inaendana na jina langu. Kwa hiyo ninafurahi sana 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 sana. Pia napenda kusema kama ni kampuni bora Afrika ni kwa sababu walijitolea, na napenda pia na naomba makampuni mengi ya Tanzania waone, yani mfano wa kuiga kama kampuni ya African kujitolea na kuwatolea vijana kama hivi, kama mimi Pialali kupeleka kwa South Africa. Kwa hiyo naomba makampuni mengine yote waweze kutoa kama kufanya African, kuwatoa vijana kuwapeleka kambi. Kwa hiyo tuna michezo, watu wa michezo wengi Tanzania. Kwa kwanza napenda kushukuru kwa maandalizi mfanya ni makubwa sana, kwa sababu Africans kunitoa hapa Tanzania kunipeleka South Africa kujiandaa ni maandalizi makubwa sana. Kwa hiyo ni maandalizi ya kutosha na nimerudi nipo vizuri. Na hakikisha nachukua ubingwa tarehe 26 unakotea mama, nachukua mkanda narudisha hapa pa African kwa kutoa shukrani kwa kunipeleka kambi. Hiyo ndio msaada, kwa sababu sina kuwalipa, naomba nimetoa gharama nyingi, gharama kubwa kunitoa Tanzania kunipeleka kule. Kwa hiyo nitaletea ubingwa hapa hapa na nitakuja kufanya mahojiano hapa hapa African. Ubingwa wa Afrika unaitwa PST lakini wa Afrika. Mpinzani ni bondia bora, ni bondia namba 1 nchini kwao, Limbani Masamba anaitwa, ni namba 1 kwao, ni kidunia ni mtu wa 200, mimi kidunia ni mtu wa 300. Kwa hiyo amenizidi sana na ili swala kwa sababu mbona Afrika ni wameona kwa sababu ni bondia mkubwa anaocheza naye. Kwa hiyo ili kunisaidia ni kunipeleka kambi ili kufanya kupata matokeo mazuri ya kucheza kushinda ile fight. Ni bondia mzuri, ni bondia ni ready, ni bondia mzoefu vile vile. Kwa hiyo ila kwa hii kambi Yudo anipeleka kule South Africa. Kwa hiyo nitafanya matokeo mazuri na kuleta mkanda Afrikani. Kikubwa zaidi na Manzese wanajua nilivyo, kwa sababu sijai kuwaangusha na kazi ngumu nikipewa na nazipitia na nazifanya na nawapa matokeo mazuri na nawapa ushindi. Kwa hiyo nawaahidi ni ushindi tu na furaha kubwa kupitia Africans. Lakini sasa hivi mabondia naona kama makampuni kama haya African wanajiwekeza kwa mabondia kwa support. Kwa hiyo washaona mabondia ni kwamba ni mabondia wamejielimisha na wapo vizuri. Hivi mabondia sasa hivi ni kazi ilikuwa mzuri na mabondia wanafanya vizuri, mabondia wanafanya maendeleo. Huu ni mchezo na ni maisha kwa sababu ya kupitia boxing. Kwa hiyo ni maisha yetu si mabondia. Kwa hiyo kikubwa zaidi mimi pamoja na Mfaume kwa sababu ya kwanza lenki yake ipo chini sana, cha kwanza. Cha pili mimi na promoter katika ofa tulishindwana kwa sababu ni bora mara 10 tu wangefika ofa ndio tunaitaka sisi na management yangu nafikiri tunge fight ingekuwepo, lakini ofa hakufika. Kwa hiyo na link yake ni ndogo, kwa hiyo na fight tucheze. Ngoja kwanza acheze yeye na mimi nicheze, hapo baadaye tunaweza tukakutana mimi na yeye. Bondia ni bora, ni mzuri, ila siwezi kumwahidi raundi, ila raundi yote inaweza kana knockout. Raundi yote akidrei tunafanya finishing. Ila siwezi kudai raundi ya ngapi kwa sababu najua hiyo ni bora zaidi. Kwa hiyo au nitawapa faida upande wa pili, wanaweza wakatia kupima unyongo kidogo pale wakaweka uzibe. Mimi siwaambii raundi ya ngapi kwa sababu nina dabi. Kwa hiyo ngoja kwanza iishe kwanza kwenye ulingo pale, alafu baadaye watapata matokeo wenyewe kama raundi ya ngapi. Unajua bondia nampa heshima yake. Unajua siwezi kumsahau bondia. Unajua bondia mpaka amefika sasa kucheza na wewe, nampa heshima yake. Ila nimecheza na bondia wa Wazoefu zaidi na wagumu zaidi. Mabondia unajua Tanzania hapa mimi nishapiga mabondia wengi. Na si yeye kupigwa Tanzania. Twaha Kiduku unamjua wewe, nafikiri wote mnamjua mimi. Nishampiga mimi. Nishachukua mkanda wa Afrika, ilikuwa kwa WBF. Nilimpiga Ramadhani Shauri, nikapiga mabondia wengi Tanzania. Kwa hiyo hata huyu na sio licha huyo wa nje yenyewe nilimpiga Tina Mpei, alimshinda nafikiri Hassan Mwakinyo, alicheza naye uwanja wa Taifa. Lakini akaja mara ya pili nikampiga. Nikapiga bondia wengi wa Malawi, nikapiga wengi. Kwa hiyo nina uzoefu zaidi yake yeye, ila kwa heshima lazima umpe kwa sababu ni bondia na anajipanga vile vile. Lakini si kumzaa bondia katika maisha yangu yote, na mbona nawapiga. Mwakinyo hapana, Mwakinyo kwanza ni mshaji wangu na unajikuta wakati mwingine tunapigiana simu, tunagiana support. Hata pambano lake la Uingereza ndio cheza na mshikaji Limisli sio anaitwa mshikaji Mwingereza. Na ile ya taifa yake vibali vilikwama, nilipigia simu mimi nikafuatilia vibali kwa kipindi na yupo nani pale Rais Pasa cha Ulembo. Nikafuatilia vibali vyake nikamtumia kule South Africa nani Uingereza na akacheza fight. Kwa hiyo ni mtu mshaji wangu, ila unajua sometimes ushikaji kuni kazi inaweza ikatokea na yeye siwezi jua na nafsi yake. Kwa hiyo kama itatokea kazi itokea promoter mzuri anaweka mzigo wa kutosha na yeye ameafiki sawa. Bora urafiki tunaweka pembeni, hata amateur. Mimi nimecheza amateur. Mimi ni bingwa amateur, nimecheza mpaka timu ya taifa. Kwa hiyo marafiki tunakaa pamoja na tunakutana nini tunapigana, maisha yanaendelea. Kwa hiyo ndio ipo hivyo. Kama atanihitaji mwenyewe ipo sawa. Sio kumuogopa. Unajua ile nimejizungumzia mimi kwa sababu hajawahi kuzungumza masoko kuhusu Pialali. Ile nimejizungumzia kwa sababu ni mshaji wangu. Sijakwambia mimi mshaji wangu si toa si na mmoja, sijakwambia mimi ila Masani ni rafiki yangu. Kwa hiyo kama itatokea yeye mwenyewe labda sijui moyo wake ukoje na mimi. Labda ananitaka, mimi siwezi kujua. Kwa hiyo kama itatokea sawa. Ila kama haijatokea kunizungumzia basi tutaishi kama rafiki. Hiyo sasa yani kama itatokea atanihitaji sawa. Ikitokea anataka mimi namtaka. Mimi si Simba bwana. Simba chagua nyama. Keka mzoga na kula. Keka kifaru naishi nacho. Mimi ndugu mtangazaji, nikimaliza fight nitakupa maana kidogo. Ila kwa sasa hivi kwa sababu nina game, sitaki kuyagawa makundi yalokuwa nayo au kuyagawa jamii iliyonizunguka au Watanzania pia, kwa sababu mmoja wapo huyo Mwakinyo ananisupport katika fight yangu hiyo hiyo, na Watanzania wananisupport fight yangu. Kwa hiyo nikizungumzia baina mimi na Mwakinyo nitawagawa, naona wananisupport. Kwa hiyo ngoja tumalize fight, nitakupa maana mimi na Mwakinyo na Watanzania pia. Pamoja na hayo, kama Iddi Pialali napenda kushukuru Africans. Pamoja na hayo kutunga mkono kama sisi vijana na kutuangalia kwa macho yote mawili, kwa sababu kampuni kubwa kama hii ya kuweza kunikamata kama mtu kama Iddi Pialali na kwenda kunipeka kambi ni kazi kubwa, ni kitu kikubwa sana na kuwaheshimu sana. Na muona nikafanya bonde kwamba kuwashukuru na licha hii Africans, nikitoa mkanda na kuja kuwapa wao kwa shukrani zangu.
Kwa majina anaitwa Lightness Franki, mwakilishi kutoka Africa's Company Limited, kampuni inayojihusisha na uuzaji, usambazaji, uagizaji na ukopeshaji wa magari ya aina yote. Sisi kama Africa's Company Limited tulifanikiwa kumpeleka Iddi Pialali South Africa na hatimaye amerudi kwa ajili ya kujiandaa na maandalizi ya knockout ya mama. Kwa furaha kubwa, sisi Africa's Company Limited tumempokea bondia wetu Iddi Pialali aliyekuwa South Africa kwa ajili ya pambano rasmi litakaloenda kufanyika tarehe 26 mwezi huu wa 7. Sisi tunamtakia kila laheri na tutaendelea kuwasapoti mabondia wengine.
Kwa niaba ya Wanamanzese, kwa niaba ya timu Pialali Simba, tunapenda kuishukuru sana Africaz kwa kumdhamini bondia wetu, kumpeleka nje South Africa kwa ajili ya training, kwa ajili ya mechi ya knockout ya mama. Sisi kwa pamoja tunamwahidi Africaz tunamletea ushindi, tunamletea mkanda. Vile vile tumemwandalia gumi hatari sana, gumi Subaru, gumi Prado. Kwa niaba ya Wanamanzese tunashinda kwa pamoja.
Kwa majina naitwa Mohamed Isa Mohamed. Bwana, mimi nitoe shukrani zangu za dhati kabisa kwa Africaz kwa kumsapoti bondia wetu Iddi Pialali, na mimi nimeshawishika kuja kukopa gari kama kijana. Umeona eh? Hao ni watu mabingwa kabisa. Kiukweli sisi tumefarijika sana.
Kwa niaba ya wenzangu wote wa Manzese tunahakikisha kwamba bondia wetu anaenda analipiga jitu na tunauleta mkanda hapa kwa shehe wetu. Kiukweli hana baya, na sisi tunasema shukrani sana Africarriers.
Bwana anaitwa Inesta hapa. Sisi hapa kama timu Pialali tunatoa shukrani za dhati kwa Africans, tunatoa shukrani za dhati kwa mama yetu Samia Hassan Suluhu kwa kutuletea hii knockout ya mama, na tunaahidi kwamba vijana wote tutakuja hapa Africans kukopa magari na tutakopa pamoja na mama, na Oktoba tunatiki.